Ufalme wa Mungu sio neno. Ufalme wa Mungu ni nguvu. Na hii nguvu ikisha kuwa ndani yako, it can do anything. Mungu anaitarajia nguvu hiyo inayoitwa ufalme wa Mungu ndani yako ili kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya. Naweza usinielewe. Waefeso 3:20. Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 20. Neno la Bwana linasema hivi. Waefeso 3:20, neno la Bwana linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu sema, iko nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Rudia tena, iko nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo nguvu inayotenda kazi ndiyo inayosababisha mambo kutokea. Hallelujah. So once you pray, unapoomba, unazalisha kitu kwenye ulimwengu wa roho. You are producing, you are creating, yani wakati unapoomba kuna vitu ambavyo unavifacilitate kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Ufalme wa Mungu hauwi katika neno wala katika mambo mengine, bali inakuwa katika nguvu. Sasa ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Unaona, unanishangaa, unasema mchungaji, lakini Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Yes. Ukizungumza habari za ufalme wa Mungu umezungumza habari za Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu sema ufalme wa Mungu unaletwa na Roho Mtakatifu. Rudia tena, ufalme wa Mungu unaletwa na Roho Mtakatifu. Okay, sasa Yesu amesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Okay, kumbe ni Roho Mtakatifu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. All right. Kwa hiyo sasa hapa mimi nachotakiwa kutafuta nikishatubu, kumbe nataka Roho Mtakatifu aingie kwangu, kwa sababu mimi nikiwa na dhambi Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Ndio maana nasema tubuni basi. Tubuni ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. All right. Roho Mtakatifu alikuwa na kanisa, akalifariji kanisa, kanisa likazidi kuongezeka katika kichwa cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu tuone maneno ya Yesu kudhihirisha kwamba Roho Mtakatifu ndio ufalme wa Mungu. Mathayo 12, kitabu cha Mathayo ile sura ya 12, tusome mstari wa 28. Mstari wa 28, neno la Bwana linasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia. Kama mimi nikitoa tu pepo kwa Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu umeshakuja kwenu. Haleluya. Na pale tumeona ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu.